Na kuelekea katika mchezo huo hapo hii leo imezuka tafrani wakati Simba ikifanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea katika mchezo huo, na kama ambavyo pengine kwenye mitandao ya kijamii unajionea, kwa maana utaona baadhi ya wadau kutoka Simba na viongozi kutoka Simba wakishikiliwa na jeshi la polisi kutokana na vurugu ambazo zilikuwa zinaendelea katika uwanja wa CCM Kirumba. East Africa Radio kupitia Kipenga tukaweza kumtafuta Lazaro Roman ambaye huyu ni meneja wa uwanja wa CCM Kirumba apate kutujuza kinachoendelea hivi sasa ni nini na sababu ya viongozi hao kushikwa ni ipi hasa, na majibu yake yalikuwa kama ifuatavyo, akiweza kuzungumza nasi kwa jioni hii hapa ya leo.
Sasa hivi hapa CCM Kirumba timu ya Simba Sports Club imemaliza kufanya mazoezi yake kwa mujibu wa kanuni na sasa basi taratibu za maandalizi ya mchezo kwa kesho zinaendelea kama kawaida.
Na pengine nini kinaendelea mpaka kimesababisha wao wakabebwa, wakati wanadai walikuwa wako mazoezini wanaendelea na mazoezi kama kanuni zinavyozungumza kuelekea mechi ya hapo kesho?
Nadhani ni changamoto ndogo ya utovu wa nidhamu ya moja ya watu waliokuwa na timu ambayo mtu huyo alienda kuvamia ofisi ya meneja msaidizi na kuvunja kioo, kuvunja vioo vya madirisha, kuvunja mlango kwa lengo la kwamba akidhani kwamba hakuhitaji hata meneja msaidizi kuwepo uwanjani, jambo ambalo si sahihi. Kwa vyombo vya ulinzi na usalama basi imetekeleza wajibu wake wa mtu anayefanya uharibifu usio wa lazima basi akatoe maelezo ya kwa nini amefanya jambo hilo. Lengo ni hilo, tunaona hamna aliye labda aliyewekwa ndani au aliyeshikiliwa na chochote hapa, amechukuliwa akatoe maelezo kwa nini anafanya vitu vya namna hiyo katika na kuharibu miundombinu hii ambayo ni adhimu na msingi kwa ajili ya michezo.
Na taarifa ya viongozi wa klabu ya Pamba na viongozi wa mkoa wa Mwanza kwenda kutembelea mazoezi ya Simba, kwa upande wako ni taarifa sahihi?
Hapana, hakuna kiongozi yoyote wa timu ya Pamba aliyekuja kutembelea mazoezi ya Simba kwa sababu kanuni ziko wazi na hazituruhusu hata sisi management ya uwanja kuruhusu timu pinzani kuingia kwenye mazoezi wakati timu nyingine inaendelea na mazoezi. Ila kilichotokea ni taharuki baada ya huyo mtu mmoja kuvunja kioo cha ofisi ya meneja msaidizi na kuvunja mlango, ikaonyesha kwamba wanataka kumvamia meneja msaidizi wa uwanja wa CCM Kirumba. Hasa ikabidi hata baadhi ya viongozi wa serikali kuna tukio la kuhatarisha amani linaweza kutokea pale Kirumba. Sasa ujio wa baadhi ya viongozi hao, watu wa Simba wanawatafsiri kama ni watu wa Pamba hao viongozi wa serikali, lakini wao walilazimika kuangalia usalama wa tukio lilikuwa linaendelea kutofanyika hapo uwanjani na huyo mtu aliyekuwa na utovu wa nidhamu hapa CCM Kirumba.
Kwa maana kiongozi huyo wa mkoa wa Mwanza alikuja baada ya huyo kiongozi wa Simba kufanya uharibifu wa miundombinu, au yeye alianza kuja kabla ya huo uharibifu kufanyika?
Huyu baada ya uharibifu kufanyika, huyu meneja msaidizi aliona yuko hatarini sasa, kwamba anaweza akadhurika chochote, ikabidi aanze kutoa taarifa kwa njia ya simu kwamba mimi nakaribia kuvamiwa, kwa nikapigwa nikaumizwa zaidi huko ndani. Kwa taarifa zilipofika kwa vyombo husika, watu wakasema ngoja twende tukaokoe maisha ya huyu mtu asije akauawa huko ndani, kwa sababu kama watu wamevunja dirisha, wamevunja mlango, ikaendelea ikakuwa kitu kibaya sana. Na kama unavyotambua viongozi wa serikali wana jukumu la moja kwa moja kuhakikisha ulinzi na usalama wa wananchi na mali zao. Hivyo jeshi la polisi ilibidi lifike kwa haraka kuangalia jambo hilo linaweza kudhibitiwa vipi, na wakafanikiwa kudhibiti hiyo ghasia na mambo yote yakaendelea vizuri, na timu ya Simba Sports Club ikamaliza mazoezi yake salama na ikaweza kwenda kupumzika hotelini walikofikia.
Na kwa hiko ambacho kinachoendelea, hali ya uwanja kwa sasa ikoje? Miundombinu ya uwanja ikoje kuelekea katika mchezo wa kesho?
Miundombinu ya uwanja kwa ujumla iko vizuri, isipokuwa tu huo uharibifu mdogo uliofanyika ambao sasa sisi tumewaeleza bodi ya ligi ambao sasa wao wanajua kanuni zinasema nini endapo mtu ataharibu miundombinu kama hiyo. Wao wana taratibu wao, nadhani tutawaachia wao, watatupatia mwongozo zaidi, lakini miundombinu ya uwanja kwa ujumla iko vizuri na taratibu zote za mchezo wa kesho zimekamilika. Kwa tuwatoe hofu wa Tanzania, tuwatoe hofu wapenzi wa soka kwamba mchezo maandalizi yake yako vizuri, kwa wajiandae kushuhudia mechi nzuri na burudani safi ya mpira wa miguu hapo kesho.
Unavyozungumza nami kwa sasa uko wapi meneja?
Niko uwanjani CCM Kirumba.
Na tukio lilivyokuwa likifanyika, kwa maana ya uharibifu wa miundombinu ulikuwepo?
Tukio limefanyika ofisini akiwepo meneja wangu msaidizi. Nilikuwa na udhuru kidogo, sikuwepo uwanjani, lakini nilikuwa nimemwachia majukumu meneja wangu msaidizi ambaye sasa nadhani akawa ametaka kuvamiwa hapo kwenye ofisi yake, ndio hiyo kilichotokea.
Haya, huyo ni Lazaro Roman ambayo ni meneja wa uwanja wa CCM Kirumba akizungumza nami nusu saa iliyopita kwa kile ambacho kilichokuwa kinaendelea pale CCM Kirumba.